Ilikulwa, walikula, walikula.
You already have an emotional bond with this kid, yes?
Yes.
And so now, after the DNA test, you decide you're not involved in this kid's life kabisa.
Yeah.
Robo,
No, but
Because medically there are a lot of things that naona sasa me through medical ndo niliprove huyo mtoi si wangu, right?
wacha to throw a spanner. Usahau train of thought yako, but let me throw a spanner in the works.
Yes.
What if mtoi wako alichenjiwa kwa hosi? What if mtoi alikuwa tu ni wako from day one?
Mentally ilikuwa affect. Uliseek therapy ama uliheal tu kimtaa?
Yeah.
Maeria za Ngara. Ngara tu, hata tutoke hapa tuenda nawe Ngara. Tembe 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 huko utaona tu tutoto tume nafanana na brother hapa.
Sikia.
Yeah.
Uko na headphone.
Hakuna, tuko na headphone.
Oh shit.
Ile tunakumbuka pale tukionaga wawili.
Eh, hiyo itakuwa ngumu.
Siku ile tukiwa pale.
So Tuesday, you received the results. Ukaenda kwa lawyer direct.
No. Tukai kwanza tukabidi tuiombee kwanza. God to give you the God to extend the grace and God to really give you the courage to process it.
Okay.
Unajua kuna there's one thing reading the results and then now processing it, and unakaa chini sasa unakumbuka siku ya mablo na mavisu and everything and all these messages and everything.
Yes.
So kwanza tukakaa tu na wife, tukaidis ile kui think about it, kuanza ku add 1 plus 1, ndo nikapigia huyo lawyer nikamtumia pia, nikamwambia just go through it, because huyo lawyer ananijua from way back, so anajua hata hii story.
Yes.
Hata in fact ile siku tulikuwa na birthday, tulikuwa tukimaliza birthday, hiyo introduction tulikuwa tunaenda ni ya huyo boys.
Oh, ni your boy.
Sasa alikuwa na huyo lawyer.
Oh, introduction, yes.
Yes.
Okay.
So I think we akasema, we need to have a sit down. Tukakaa chini.
Yes.
Being honest, mwaf, at that point me kwanza I really wanted to be excluded, because unajua hata ningekuwa najua hizi results na ninyamaze na nimwambie hata mimi si baba mtoi, you don't know what may happen later. Maybe baadaye anaweza kuja anzisha makesi out of the blues. Then I start being dragged. Already I've been dragged into a lot, so I really wish to have a straightforward line, nijue this is it, this is what has been decided, because huu dem ni mtu anatokaga tu out of nowhere na a lot of drama, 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 drama.
Yes.
So based on that discussion, I think it was prudent I clear out my name first, because nimeitwa deadbeat. There are times I'm not the deadbeat in play in question, ama sikuwa hata hii ngori hata ikuwa yangu in the first place. Naona sasa hii ni ngori nimebeba like for how many years now, that was around 10 years, ambaye hata ikuwa yangu.
Hii gharama yote.
Na hiyo DNA result, is it what you had anticipated?
Yes.
I was anticipating either it will come out that I'm the father or not.
No, but there's always a side where somebody is leaning on.
It cleared out my doubts.
Okay.
Yeah.
Au kwa sababu uko na doubts.
It cleared my doubts because you see that huo msee nilikwambia Google jina yake, huyo doc. I'd always had a feeling huyo ndo baba mtoi.
Mko ushameet naye kwani?
Sijai meet, but I always, ile time nilikuwa naishi na udem, nilikuwa naonaga message zake, nilikuwa naona M-Pesa message zake, mapicha.
Oh.
Yeah.
Ananiambia ameenda kuona msee fulani, kumbe anaenda kuona huyu msee. And then now when I'm getting this phone ya mtoi, hiyo after 7 years, bado the guy is still in the picture.
Yeah.
So I always believed, oh, probably I'm the father or you are the father.
Oh.
Yeah.
So you ni kwa sababu buda pia alipatiwa kwa nini demand letter.
Demanded, yeah.
Yeah.
Yeah, so ni nini wangekuwa ni kule story za rappers, mtu fikia ka rapper. Tulikuwa tunapepetana, sasa tunateteshana.
So,
Yeah. Yeah. Oh, so nyinyi wote Joni ni kupepetana na kuteteshana baadaye.
Kupepetana, kupeteshana.
Kwa sababu ule buda alikuwa anatishiwa, si ati yeye mwenyewe alikuwa ametake responsibility.
Lazima sikupata message mingi sana, nilipata tu message akitumatuma tu pesa na akisema, oh, you need some money for this, this, this.
Wote ni Asi hatunakumbuka pia alipataga demand letter ya
Na ma demand letter.
Alafu
Na bado unaona bado hata kuna mapicha zao wakiwa pamoja, kuna mapicha zao, kuna hata mpaka kwa hiyo simu ingine kulikuwa na picha mpaka ya ticket huyu dem akienda kuona hiyo raia.
yeah, nacheki. Yeah.
Yeah. Alafu unajua mabuda uingia maji.
Oh.
Kwa buda definitely yuko na family.
Familia.
So ataka nika story ingine utakagi kuchomewa.
Na kuna vile ukiangalia, abu tena chukua hiyo picha ya huyo mzae.
Chini ya maji.
Tafuta picha ya mzae, uwaoneshe, uone, nikuoneshe picha ya mtu huyo, niambie kama wafanani.
Oh shit jo. Inanikumbusha kuna raha yangu fulani, nishaipatianaga story. Kuna raha yangu fulani ile waga mtoi wake jo anafanana na Jimmy Kibaki jo, mpaka naweza taka kujua kaa wife wake. You guy, wife wake.
Unajua mimi nikitembea tembea huko nje.
Ashaifanya nini?
Eh?
Ministry of Finance at some point.
Eh?
Eh?
Ai, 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 Juni. Ai, ai, kwanza unajua kuna video unaangalia kichwa, eh?
Mi nataka kuziangalia zote mbili.
Ah, unajua si unajua tunio image
Mbona watu wengi wanashuku hiyo kichwa si
Nyi mnaangalia mtoi?
hapo.
yangu?
Eh?
Mnaangalia
Mabeste wangu naambia hiyo kichwa si yangu.
Okay. Unajua saa cheki. Ni DNA test by kuangalia tu.
Wacha nitoe macho ine.
Eh?
Eh? You no need to.
Wacha tuangalie.
Eh, hebu mwafu tu.
Si mi leta niangalie kwanza.
Unajua mwafu iko rada juu kuna maeria zile mutembea, si unajua zile
Oh shit.
Eh?
area za Ngara.
Mm.
Nishaona tunafanana mwafu huko.
Kuna resemblance.
Oh, but kitu fani, ukitaka kufananisha mtu unaweza mfananisha, cause huyu unaweza mfananisha na wewe
Yeah.
Yeah.
na pia naweza mfananisha na huyu mwingine. Funny enough naweza mfananisha na wewe jo.
No, but now once you've confirmed mimi si baba mtoi. Ukiangalia huyo mse.
Oh shit. Unajua nimeshikanisha hizi simu zikaanza ku nini, ku whatever, kutumia na messages.
Ku 6 7. Eh.
So mtu fanyagaje jo. Sa patia Robo angalia hao ile.
Leta komiti.
Funny enough, I think unajua pia kuna ile story ya ukihang out na mtu for long enough mnaanza kufanana. Mimi mtu yeye anafanana na wewe, according to me anafanana na wewe more than your raya. Unaona naje? Oh, mjunior anafanana nani? Hiyo raya ama huyu msee? Because mimi naona anafanana na hii raya more than aka buda. Cheki ile Robo. Robo kana sababu.
That would be hurting. Because mimi naona there's the way the ears,
Eh? Si anafanana na huyu msee ama? Anafanana nani according?
macho hapa zi.
Yaani tunafanya DNA test via cheki.
Zile za gishagi man.
Via facial recognition.
Acha nini?
Ingekuwa ni facial, mi ningekuingiza noma.
Acha.
Ah, mwafu niyo photo ulikuwa unaangalia, ucheki picha, cheki your nose kwanza, eh.
Yeah, niko naangalia the wrong picture.
Hmm?
Yeah.
Refuse.
Oh, okay. But
Eh.
Okay. Eh, si unaona hiyo?
iza jo.
Okay.
So, sa.
Eh, wewe si una nyingine.
Okay.
So, so
Eh.
Akatumiwa hiyo demand letter.
demand letter. By when? Kuzumejua by Tuesday.
Hiyo wiki tu, around that week.
Wacha niangalie one last time. Yes.
Eh.
Mm.
Alafu akajiteteaje?
Si akanyamaza.
Oh, ile time aliambiwa DNA test imeonyesha.
Akanyamaza. My lawyer akaniadvise, akaniambia twende kotini, you start the process.
Yes. Wacha niangalie one last time.
Now based on Mkenya mimi nimepitia na Kenya vile niliona huyu dem na hizo madrama zake na kenye niliona kwa hiyo simu, being honest,
Okay.
Mm.
nilifeel of course mtu mwingine angesema, oh, ungesue huyo dem, ungemwambia kulipa hizo pesa zako zote, vitu kaa hizo. I mean, I just felt I just need to be removed from
Oh, nimenotice
Yeah.
this record.
jo mashavu jo.
Yeah.
Mashavu ni
Mashavu.
Mm.
ile moja jo.
Ndio hiyo.
Ni kama mashavu kashavu jo.
Huko akivaa tu nini?
Lakini
Yako mashavu.
Hizo akivaa specs, kakivaa specs.
masikio ndo zake.
Okay, but sa tuendelee.
Mm.
So
Nikasema tu, ah, mi wacha nitolewe tu kwa hiyo document.
Yes.
So nikaongea na lawyer yangu, we started the process, nitolewe tu kwa document na anotifyiwe that officially, like, these are the results na tumeenda kotini.
Yes.
So we went to court in 2025. We had like, it was forced.
Don't tell me she was arguing, still arguing that you should take care of the child.
Hata hajai show up kotini.
Oh, okay, ningeshindwa.
From the point alitumiwaga hiyo document na up to kotini, up to the mentions, four mentions, up to the judgment day, hajai show up.
Akutoka.
So hata
Alafu another thing, uliacha kulipa fee immediately.
immediately nilistop kila kitu.
So mtoi bado anaenda hiyo shule.
I don't know, I'm not sure.
Yeah. Alafu unajua cheki, Robo, ile time mtu ambagwa, you talk to the judge, eh?
Eh.
Ian.
Mm-hmm.
Judge, wacha niongee na wewe. I used to pay the school fees wholeheartedly because, sikia, because I did not know we were whole sharing.
Mi nilikuwa nafikaga pale shule
Oh.
Hey.
Yeah.
Hey.
Uko nalipa wholeheartedly jo.
Yeah.
Kumbe you are whole sharing
Wholeheartedly, eh?
wholeheartedly.
na mko wengi.
Nilikuwa nafikaga pale shule hiyo siku ya kufungua shule, nafika, nalipa, napanga line ya basa.
Eh.
Unajua kwanza hiyo siku ya kufungua shule unapata ndo kila mtu anaendaga hapo.
Eh.
Yeah.
Alafu sa I think schools need to improve because nishalipa school fees, niko na confirmation code, I have to come back and queue kuletea basa, alafu aangalie aki in, alafu tena anitolee receipt, a stamp, anipatie.
Mm.
Yenyewe hata pia hapo ilikuwa tu trauma ingine.
Mm.
Mm.
Alafu bado nikimaliza hapo niende nitafute class teacher nimpatie
Lakini kitu
Mm.
vitabu, what was needed for that term.
Kitu moja pia nimelearn kutoka kwa mse, sijui kama mmelearn, ni unafaa kuwa kona shuku mtoisi wako, unafaa kunamuuliza, "Baba, nipatie jina zako zote." Alafu anakupatia hii ni jina gani?
Mm.
'Cause umecheki ule buda ule tunafikia ni mreal, yakitumiwa letter alikuwa anatumiwa jina different na huyu msee, so
Unakumpi. Yeah.
Mm.
lazima ujue mtoto wangu unaitwa ile jina gani.
But most ukiuliza huyu mtu hata akiona mabesta wake ama nini, vile nilionaga from around, anajua jina yake hii ile hii yenye tunajua hii.
Yeah. So kwa nini ule buda alikuwa anatumiwa jina ingine?
Si maybe ndo alikuwa hiyo document je ilikuwa na hiyo jina, lakini si huyo.
Oh, okay. Yeah.
Na nashuku huyo jamaa hata ni kama from photos niliona kwa hiyo phone, ni kama hata hakuwa hang out na huyu mtoto.
Ah, easy.
Mm. 'Cause pia ni age.
Eh.
Age ule ni family man nini.
Age hakuwa na
So maybe tu huyo jamaa tu alikuwa
Najua.
Mm.
anamwambia control your damage.
Yeah. So dem lazima atafute mtu ana probability ya
Hiyo ngori usijali
Ana fit the profile, yeah.
na wewe ndio ulikuwa una fit your profile.
yeah, fit the profile, this is the
Eh.
Yeah.
father, this is the present father.
Exactly.
Yeah.
Yeah.
Afu kiwa kabuda hivyo naambia dem, mi nilikuwa natafuta raha, si gharama. Eh, si gharama.
Si gharama. Yeah.
Oh shit. Iza je.
But I think wewe ndio ulikuwa akikupress sana, alikuwa anajua wale clients wake wenye wana act haraka.
Eh.
Yeah.
And I think you are the
But you me, I was acting out of fatherhood love.
Yeah.
Yes.
By the where did you meet in the first place nowadays?
We met on social media.
Mm-hmm.
Oh, okay.
Okay.
Okay. And
Mm.
Then nikakuja nikampata penye place alikuwa anafanya job.
the both of you?
Mm.
Ni mtu unajua kwa social media alafu mkapatana.
So inamaanisha wewe ukifikiria juu yake, 'cause inasemekana hii test inachukua around 10 days ama 14 days. So inamaanisha maybe 10 14 days mbeleni alikuwa amepepetwa.
Huyu dem
Alafu after pepetwa akafanya, yes,
alikuwa na ball by the time tulikuwa na have sex na yeye.
Yeah.
Mm.
akafanya test, akanotice yuko na ball, akakumbuka ile raya juu iko na familia hizi take gharama.
Mm.
So yeye akakwambia, "Ingia, ingia kavukavu."
Ingia.
Dry. But more unajua dem ataanza kuwa 2 months pregnant na kushikisha handball.
Yeah.
Machali atukipigi tabs.
Mimi nakwambia
Mm.
Alafu akienda kuzaa utasikia meza mapema.
unashikishwaga handball mpaka ndio unabaki unajiuliza wa.
Okay, but I think history yako, like one of the things ile pia imetuonyesha, yani one of the things naweza taka pia kukuuliza, you already have an emotional bond with this kid, yes?
Yes.
And so now, after the DNA test you decide you're not involved in this kid's life kabisa.
I think based on the drama I've gone through with the mother, I didn't feel it was right for me to still go on with this.
Yes. Okay.
Yeah.
And so I think maybe that's the things tunafaa saa kuiangalia sisi wenyewe morally. Yes, and morally in hindsight, maybe tukianza na Robo, how long do you think someone should take before they do a DNA test? Because saizi umtoi, hata unasikia vile Koech anasema umtoi alikuwa amefika level like she loved him as a dad.
Yeah. Yeah.
This kid, yani he loved him as a dad, loved hanging out with him, loved unajua, just being around him. And then you pull yourself out of this kid's life, yes, which I understand, because you feel betrayed. The mother takes you through hell and all this, you're like, "I don't need this shit." Unacheki, unajitoa.
Yes.
But now in other scenarios where you've not ignored all the red flags, because umse ignore all the red flags. Me, as soon as nimepata brother yako chini ya kitanda yangu, story inaishia hapo.
Mm.
Buda will ignore all the red flags. As soon as amekushikia kisu, inaishia hapo. Unacheki?
But now you see,
Una feel ali ignore red flags mingi sana. Zizi sasa sikiza, mi na Robo, I think we are much older than wewe, and we can tell you you ignored a lot of red flags.
mimi kupata skiza. Yes.
Robo, unaweza take your shit upate brother ya dem yako chini ya kitanda, utatake your shit?
But brother, unajua when a man is in love, watu take in so much.
Yeah,
No, Robo, this was not in love.
Hizo red flags waganika red flowers. Yeah.
You see the fact that sasa tumemove from hiyo kisu and that drama. Mtu alishazaliwa. Huyu mtu unajua sasa I think that it shifts from now you being with this lady, it now shifts to the parental responsibility.
Yes.
Responsibility, yeah.
Yeah, I think that's why I was still around, because of the parental responsibility.
Around
It's not about loving her.
Yes.
I think iliisha way back. And I think that point of the bro kutoka chini ya bed and the drama and everything, that was just a full stop to the story. But now wakati mtu alizaliwa, it shifted everything.
Okay.
Because hata mimi nikianza nakumbuka, I think I spoke to somebody back then. Akanambia, unajua at the end of, I think I spoke to somebody and my brother-in-law told me, wewe acha kuangalia Ile drama ilikuwa, you need to look at this boy because you see hiyo ilikuwa wewe na yeye, but now mtoto amepatikana hapa.
Okay. Oh, take care of your kid.
Huyu mtoto lazima ashughulikiwe.
Okay, but at least one thing tume learn from hii story yote ni hiyo nini, mtoi unafaa kujua the earliest mnazajua ni after 10 days ya ngono. Hii story ya 3 days tuachane nayo.
I think that's the only thing yenye inaweza kutoa block.
Yes, but tuko tunabonga juu morally. So morally, do you think how long, like hii sasa now it's just an open story. Let's just discuss it openly. How long do you think a man should take before wafanye DNA test if they feel like they need to do it?
DNA test, yeah.
Because I feel like we live in 2026 and you'd rather just do it. Unacheki, because tunalive kwa hii era ya madem, especially ama madem wa young, ama Gen Zs, wana live time wanaambiwa yeye ndiye anafaa kuchota machali kwa club. So dem ka huyo kona deal na yeye lazima uanze. I feel like unafaa kuifanya mapema ndio usikuwe emotionally attached to mtoi alafu find out si wako.
But mwafu unajua ina apply vizuri kama ni ka one night stand, eh? Unaona, maybe ulipata tu na dem kapepetana kama yake, alafu baadaye after a couple of days dem ametokea, I'm pregnant.
Yes. I'm pregnant.
Unajua amjuani, amuishi pamoja, hata hakuna hata mali mob mlikuwa, unajua hata dating yao ilikuwa tu mostly online, unaona.
Yes.
But kama unapoa na dem baby, unajua kuna lazima tuangalie when people are a couple, hapo ndo kwanza issue come sana. Hii ingine kama tu watu ni kukatiana ni mambo ingine.
Yes.
Jusali unakatia dem sio wako, obviously kuna manige wengine wawili watatu pia wanaweza kuwa namkatia, you never know, na hata kuambia, unaona hapo no lazima unakuwa mjanja, unaenda unapiga ka testing mapema uconfirm kama mjunior ni wako, ndo msikuwe mko wanne mnashughulikia dem moja. Lakini ile wa difficult ni if you are in a relationship, unaona, whether mko engaged ama mko married, cause I think hata hiyo statistics alitupatia ya between around 60% ya watu wenda huko wanapata watoi si wao.
Yes. Yes.
Bro, utapata wengi wao majamaa ni wako in marriages, unaona, hao ndo watu kimbi. But when you married time huwezi jua, cause unaweza kuwa na dem mko married vizuri, hakuna anything ya kufanya kuwe suspicious, alafu 10, 12, 13, 14, even 15 years later ama hata 18 ndo kama unagongana na kitu tu inakutap, inakugusa, alafu inafanya unaanza kudoubt hata kama mtoi ni wako.
Yes.
Alafu saa hapo ndo unaanza kuweka ma 1 plus 1 hivi hivi, unaanza kupiga mahesabu mpaka mwisho unasema no, na ni tu DNA test kuiprove. Ama saa zingine mademu ulipuka, hata mtoto si wako.
Yes. Oh shit. Yeah.
Ama tu inalipukia kutoka sister wao wa dem.
Sister, exactly.
Eh?
Si ndo
Ama mtu
Plus
anasema?
akwe mgonjwa ende hosi. Tukiona situation mob sana, mtu ameenda hosi ni mgonjwa, wanahitaji damu, inakuwa kuna family member yote anaweza mpatia damu.
Mtu amekuwa mgonjwa, damu ni wewe, alafu unapata damu haziko pamoja.
Ukienda aziko, mnaanza kushindwa ni aje,
Haziko compatible.
Okay, because I think hiyo ya damu tutabonga juu yake.
unaona? Yeah.
Before we tubonge juu yake, how much is that DNA test?
It costed me 20 28,000 if I'm not wrong,
Yeah, true.
So I think hii pia, hii basi inaweza go out to those men who feel like they're being trapped.
25 28,000
Yes, if you feel like a woman is trapping you, my advice would be just do the test early enough, because mi kile pia naangalia the emotional damage to the kid.
Yeah.
to the kid.
Yeah.
Yeah,
You understand?
Yeah.
Because I always say that kids are introduced to this world and they are kids, they are very young. Hautaki mtu ya feel this amount of love and then your amount of love itolewe mara moja.
Tolewe. Yeah.
Unacheki? So I feel like ukideal tu na dem, hata kama haunini, as long as maybe this is not something mlikuwa mna plan hii pregnancy, and kama mnaishi kwa hii world ile mademu endaga online wanasema mi nachotana, nachota chali, wewe unafikiri nimekuchota na ni wewe. Unafanya tu DNA test mapema, isifike time mtu yuko emotionally bonded to you, because that ananas kujudge nasema tu.
To you. Yeah.
Ian, do you think there's a timeline ya like you should try, ama should we make it the norm?
Timeline has lazima ikuwe na catalyst. So nini, it's kitu tricky na relationships
I think we should make it a norm.
Yes.
ni first of all it's based on trust, not logic.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mmepatana, mmenokiana, mmeanza kugongana, so and invest your emotions na umse, so mnakuanga mmesafishiana tu rada. There are things that you do not know about yeye, na pia kuna things that she does not know about you.
Yes.
So unless now Maybe in a scenario where it would be morally like correct to do it, ni kama mlikuwa mmepatana, it's not serious. Maybe you are just mmepatana, huyu anakuambia my guy ako hivi, tuseme tu nyinyi wote wawili mna cheat. So alafu akuambie, "Damn, mi niko pregnant" and stuff like that.
Pregnant. Yes.
Na amekuwa akikwambia around this time mimi sijakuwa nikipepeta mtu wangu, so sisi tuko, yeah.
Yeah.
So I think in the long run hapo, I think hapo lazima uende as soon as wameanza hizo clinic, we just know it can even be open, mwambie ni aje, we didn't start this thing tukiwa nini, tukiwa from a clean background.
Yeah.
So to avoid further damage in the future, tuko hivi. Akikataa, naweza sema like, see, we can raise this kid apart. But kama vile Robo amesema, way later now, kama umefichiwa, kama mlianza the trust way, unaweza pata hata maybe after kuna wale mabuda wanaenda wanapata kadem kaklande, alafu anaenda anaanza kukachota na anataka kamzalie. Maybe amekuwa akitafuta, amekuwa na maboi, anatafuta kadem, naambua ni aje, like twende tufanye fertility test. Then unaambua wewe for the longest time huwezi zali.
Yes.
So unashangaa watoto wako kwa nyumba ni wanani? So there are circumstances they can bring up this type of nini sasa way later ndio nasema things that can trigger.
Okay. But hizo kaa siwezi zalisha na niko na watu nimeraise and I've loved these kids, I think that's a bullet I'll be able to swallow.
Yeah.
Najua 'cause I could not do it.
Yeah.
If I could do it and then you're making me raise someone else's kid, that's when I can have a certain nini. Alafu pia hata hiyo ya Robo hiyo kwa tunasema like 15 16 years later and you've lived with this kid every day, because I think hata kitu imekusaidia wewe ni ujaishi na huo mtoi every day,
No, mtoi. True.
Yes.
Yeah.
because mtoi unaishi naye every day, there's a bond that you have that I think goes beyond we kuwa biological.
Yeah.
Yes, ngono ili happen and yes, you'll feel hurt, but unajiki kama uwe wako alikuwa na the kid was being kept away from you, ulikuwa na associate huo mtoi na shida. Lakini some of us wale wana associate mtoi na hiyo like hiyo fun, like this little human is just around you and you just feel good about yourself.
Yeah.
I think kuna hiyo nini, but I feel like tuna need kunormalize, and I feel like there's a gap in the market. If someone else can come into the market and make DNA test cheaper, sindio, inaweza saidia sana, because a lot of men ile, like if you're starting out a relationship, especially if you're young, uko in your 20s, usicommit to some finances that maybe have nothing to do with you. Enda mfanya tu hiyo test baadaye, unacheki. Na pia unaweza jua tu na pale ngono jo dem anaweza kuduia kitu ingine, uko like, "Hey, mi ni mtu wa kwanza kweli umekuwa ukifanya practice eh."
Very But mwaf, kuna unaona ka susema condom.
Anakuaga Scorpion Kadunga.
Yes, yeah, Scoby.
Susema condom. Condom waga muzion nikiwa pale kwa queue za supermarket, unajua si mtu ziona waga so 8, unaona?
Yeah.
So ukibuy condom ka 800 bob itakusave 20,000 ya DNA, unaona?
Yeah. Lakini sasa
But sasa kama ni ilikukuta off guard, unaona sasa hivi Arsenal wana win magame, inakuta watu off guard. Pia unaweza angukia demu off guard, nipige dry, si ndio?
Sikiaje? Eh.
So akishika, akikuambia tu ameshika ball, usipanic. Na siku blackmail nayo kwanza, usipanic, mwambie okay, umeshika ball, okay. Wacha tuende tuweza, then to confirm. Kama mimi itabidi tu ni confirm kama ni mtoi ni wangu. Kama mtoi ni wangu, exactly.
You don't trust me.
You don't trust me.
Sasa unaona in marriages, brother,
Don't trust.
You don't trust this is our son or our daughter.
exactly, kwa marriage hiyo ndo kitu mademu hufanyia mahazi. Na anakuambia, yani mimi unaweza nisuspect, uniamini, unitrust, na anakuthreaten na anakuambia endo ufanyie DNA na ujue hiyo ndo mambo yetu imei juu ni trust pia mi na wewe imei.
Shika simu yangu. Yes.
Okay.
Alafu ukienda ufanye, so unajua risk sasa ni kwa jamaa, una risk kwenda ufanye, unajua tu ukipata whatever the outcome, we relationship yenyu imeisha. So madem ndo waga always always have the upper hand in watu wasiaidanganywa, machali waga na upper hand in any relationship.
Yes. Yeah, now Robert, sir, with that I'd have to ask, tutamuuliza alafu utaendelea na your train of thought.
Yeah. Yes.
Do you have to inform her that you're going? No, you don't have to, sindio?
You don't have to inform her.
And hizi ma institutions zile zinafanya DNA test, they never ask you if your woman knows that you're doing the DNA test.
No.
Because Robo, kuna boy wetu fulani anaitwa Oyer. Oyer ni ule boy wa tico.co.ke, anadu hizo.
Alikame up na ali make joke fulani. I've never forgotten this joke, it was too funny. Ilikuwa ile time Eric Omondi alikuwa na doubt kama mtoi wa Jacque Maribe ni mtoi wake.
Oh, yes.
Alafu oh, Bobo Yere alikuwa sema like hakuna mtu easy kucollect DNA yake kama mtoi, 'cause mtoi mate waga inateremka hivi, uko tu baba mwaga mate hapa baba, unachukua tu a whole cup of, unaifunika na unaenda unaifanya DNA test.
Yes.
So I think I need kuambia dem, I think
Ninasema
I need
just do it. And if kama ni nini kama hii ya huyu, you've blatantly ignored not to pay the school fees, uko I've wholeheartedly decided not
yes.
True.
I'm not paying.
Mwaf, eh?
Cause kiasi nini?
Unajua au need kumwambia, but
Yeah.
Yes.
lazima kuna kitu ita trigger sometimes. Tushaona kuna buda fulani, a good guy, shughulikia familia yake poa, watu watatu. Jamaa jo kidogo ai, kuna kitu tu aliona kwa simu ya dem, ikamshtua. Na ni hiyo I think nishaisema hapa tena, the same same thing, hiyo demand ya school fees.
Yes.
Dem alikuwa ametumia jamaa mwingine na wanajuana vizuri, family friend, deep close.
Yes.
Ewe akashindwa ni aje, ikabidi adu DNA.
Ni gani tena hii?
So akasuspect mtoi mgani sana watoi watatu, alisuspect firstborn kuzua kimit na u boy walikuwa already, udem alikuwa mabeshte ni huyo jamaa mwingine. Akienda eu firstborn ni wake, but kitu tena mwambia instinct hapana. Akienda kuangalia wa pili hapana, guess ni wanani watatu.
There has to be. Ni wake.
Alafu watatu ndo anampenda na nikadem juu ana maboi wawili dem kale kachabi ka nice girl na kabebaga na chizo. Unajua tu mabuda ukiona mwafu na mtoi dem, unajua vile waga all over us, eh?
Yes, najua. Yes.
Huyo jondo wa ule jamaa. Boy tu alichukua tu hizo vitu akakuja akaonyesha dem. Dem bala kwanza kitu admit, ye kwanza alianza kuletea jamaa noma. Why you don't trust me?
Why don't you trust me?
Why did you nini ma why mingi. Jamaa kwambia the why is azimata.
Sahi hazimata.
Akikole, why don't you trust me?
Hii ndio hii.
'Cause you couldn't even spend 10 shillings on trust condoms.
Nakumbuka
Yani ushapatikana kwa noma.
But me I have a different opinion.
gani?
I think based on my experience,
Ya DNA?
Wacha tusikie mtu wa Dave.
mimi nda advocate mfanye to DNA as soon as possible. It doesn't matter if you're in marriage or you're in relationship.
Yes.
Because of what I've gone through, based on what we have discussed with the people around me, and vile umesema the emotional attachment, then now you see, being honest, if kama history ya huyu mtoi aingekuwa na hizi drama zote, and tuseme tu dem angeai niambia kona mtoi wangu, then we didn't go to the part of mablow and everything.
Attachment.
I just know I have a kid somewhere.
Yes.
I don't think I'll really, I think I'll have sat down to consider just going on taking care of this kid. But nikikumbuka what I went through, the baggage, the ups and downs, hizo messages and everything, I know I was, it's enough of this drama.
Okay.
But I have a question, eh?
Yes.
Now you are in a new relationship. Mko na mtoi from there.
Hatuna mtoi.
So mkiget mtoi mnaenda.
Yeah, tutafanya DNA just for the peace of mind. Tuko na yeye, I know I don't really have an issue. I really trust her. I trust her. She's my wife. But I think it's very prudent. It's not about that you're doing a DNA because you have a trust issue. Inaweza kuwa pia umechenjiwa mtoi hosi. That can happen.
Yes, kuna kuwaga na hiyo story ya mtoi
Oh, okay.
Yeah, inaweza kuwa umechenjiwa mtoi hosi.
change wa usi.
Na apart from even saying that you're doing a DNA on this kid, it's very important and pia ufanye test za huu mtoi apart from the DNA, so that you can be unaweza jua ni mtoi wako umemzaa akiwa aje.
Roger.
Robo,
But no, but
Because medically there are a lot of things that naona sasa me through medical ndo niliprove huyu mtoi si wangu, right?
wacha to throw a spanner. Usahau train of thought yako, but let me throw a spanner in the works.
Yes.
What if mtoi wako alichenjiwa kwa hosi? What if mtoi alikuwa tu ni wako from day one?
That is so inamaanisha mtoi wangu ako huko nje wa huu mother, wa huu dem.
Because wewe ndio umebring up, yeah, wewe ndio umetoka kwa, yeah. Maybe udem hakufanya.
Yeah, it could be.
Yeah, yeye ndio ametoka kusema hivyo.
No,
Yeah, ndo nimetoka kusema it could
Yeah.
wafe ni crazy.
be.
Yes.
But sasa unaona huyu dem na anajuaga mtoto ni wa nani ama nani, si ni mama?
Yeah.
Most times, ndio?
No, mimi imenihappenia twice, eh.
Yeah.
Moja madhangu niambia nikiwa mdogo, unajua mimi nilizaliwa usia kipunk.
Yeah.
Unajua hata kama mimi ni waziwa, mimi ndo mtu uziwa peke yake nilizaliwa usia kipunk generation.
Damn. Gani yo?
God hiyo.
Mata Hospital.
Oh shit, okay.
Hey.
South B hapa. Yeah, mimi ni mtu wa, look at me, eh. Mimi ni mtu wa Mata, hata DNA test za kuonyesha mimi ni Mata. So
Mimi sisi unajua tuko hapa, it doesn't matter, but
Watu wa Pumwani hao.
It doesn't matter to us.
But yes, yeah.
So mother uniambia nilibadilishwaga.
Yeah.
Yeye ndo akakwama. Hapana, usi wangu hiyo tulikuwa tuna joke about it. Hiyo hata tukigrow, mi si wenyu, we ulitubadilishwaga, unaona. Then mtoi wangu, son wangu Trevor pia.
Yeah, yeah. Yeah.
Tukuna mama alikuwa analetwa kaindi mwingine.
Yeah.
Tulikuwa mtoi mpandre.
Oh.
Oh.
Kikwama wewe hapana, wangu si huyu.
Yaletoa Singh.
Alitoa sasa mtu anaitwa Paramjit Ochola.
Malkiat. Malkiat Singh.
Paranjit.
Eh.
But bro, hii kitu ikifika kwa relationships ndani, siku ile hii discussions huwa nayo inakuwa ni should men do, should it be made mandatory mtoto akizaliwa watu wanaenda for DNA test?
Yes.
We were I'll advocate for that.
Exactly, because you've gone through it.
Yes.
And mimi I understand na empathize nawe sana. And I agree na point yako kabisa.
Yeah.
Cause umeipitia. Unajua ule mtu amefinywa na kiatu ndo anaijua.
Yeah.
Na hata alafu unajua saa shida ni huu mama uko naye sahi wife, yeye ndo ata feel that pinch.
Who feels it knows it.
Cause hata vile umesema mtenda DNA test tu, yeye haitakuwa ni about medical ama anything. Itakuwa yeye atakuwa anakumbuka tu ile betrayal yako.
Itakuwa ni betrayal, haumtrust.
Ata understand, but ni kitu itabidi ya go down nayo. But hii pande ingine mademo ulizwaga, ukienda upatikane una raise mtoi si wako, huyo dem anafaa ashtakiwe kotini na refund ile
I think anafaa kurudisha part of hizo
I think
do yote.
Hiyo yake
120K.
you see,
ilikuwa nini?
Hiyo ama 120K anafaa kuzirudisha.
hata hiyo time nilikaa chini. So hata tukidiscuss na huyo lawyer. So nafaa huyu dem anafaa nirudishe pesa ngapi if we were to talk about her refunding me.
'Cause she
Plus emotional damage.
Yes, I need, apart from the 10,000 and whatever I spent on that kid, the emotions, zile messages zilikuwa zinakuja kwa simu, how much can we really quantify and say huyu dem anafaa
Emotional damage.
True.
Na ile kizungu ilikuwa inakuja.
kunirudishia hiyo do? So for me niliona tu, ah, no.
was running a scam.
Yes.
Yeah.
So anafaa kunirudishia pesa ngapi?
Mwafa nalia tu hizo vilaya.
You can't really.
So unaona, as men tu tukithink, once ume go through hiyo, the fact that umejua si mtoi wako, at least imekusave kitu moja.
Yes.
Unajua kuna kitu mademo elewagi na men, na this is, sijui ni walami wakakam wakaribu ground, The way the social fiber tunafaa kuwe nayo, men unataka mtoi ndio generation yako iendelee, na unataka ukiachia hii mali yote mwafu tuna work hard for.
Yeah. Iendelee. Yes.
Unaona, tunataka tuachie nani?
Watoi.
Bloodline yetu.
Yes.
So uwezi achia bloodline ya mtu mwingine na pengine wako kama ulikuwa na 100K bila kujua.
Bila kujua. Kama if it's a personal choice, yes. Let it be my choice.
Bila kujua.
Yes.
Exactly. So si tunataka tuachie bloodline yako.
Hata umenikumbusha kitu.
Yeah.
Unaweza, kuna watu raise, unaweza raise huo mtoi for the rest cause ulisha bond naye. You the people can.
Yes.
But ikifika when push, ukishafika at a certain age, unataka kuachia mali, obviously utaachia watoi wako cause it's your bloodline. It counts. Utawachia mingi kushinda huu mwingine. Kuna wale hata wachiagi hao wengine.
Yes.
Anasema nimemsomesha, nimefanya kila kitu, acha endelee.
'Cause unajua hata kwa
'Cause issue ya hosi pia nini watu hii kuchenjiwa, I would advocate, unajua ule msee ashaingia hapo hivi kwa delivery room ni nani? Ni mwafu.
Huh?
Yes.
Ulikuwa kwa delivery room?
Mi watu wangu wote mi ndo nimekata.
Yeah, mi nilikuwa kwa delivery
Mi nimekuwa the only
So
room.
time sijakuwa ni the actual tiang, but hiyo ingine niko.
Actual tiang unamaanisha nini?
Yeah. Yeah.
Actual tiang.
Akitoka.
Akitoka.
Mi nilikuwa jo. The most traumatizing shit utaona jo.
Mi akitoka.
Alafu shida ni nini jo?
Yeah.
Akitoka kanini unajua kavajeje lazima kakatwe kidogo ndio atoke jo. So nachiki jo ikipanuliwa hii. Uko tu, sasa how will I fit there? Alafu nachiki kichwa mtu imetoka hivi. Like it's ni horror. Kabla urudi hapo itachukua time.
Mse, nakumbuka Mwafali.
Nakumbuka nani? Martin Lawrence akijoke hiyo story.
Yeah.
Ukiona mtu akitoka hautarudi haraka hapo. Itakuchukua time because utashindwa hii kitu inawezaje expand hivyo jo. Kichwa mtu hiyo.
Mwaf.
Sasa unajua mwafsi ni watu wa barabara, lazima turudi chap chap kwa road. Hiyo, but mi your actual, unaona tu your actual hiyo kutoka, that's how ni, na ni kitu tulikuwa tusha discuss hata mama that time alikuwa ashaniambia tu hiyo no anaweza ni naweza ji excuse.
Excuse. Yeah.
So hata madok nilikuwa tunaambia 1 minute tap, ngwe nimerudi.
Oh, mi
Panguzwa kila kitu ingine nakata.
Okay. Mi nasema hivyo cause there's a hizi wangu wote wametoa nini, wamezaliwa na government institution, eh?
nilikuwa yote. Yeah.
So what happens ukimpeleka pale admission na karai na nini slippers na mvanga sign hapa, ehe, tuonane.
And ule mse anabakigi na mandate ya kuidentify mtoi ni the mother.
Yes. Yes.
And then unajua how hiyo process inakuaga, so you know it's life, it's ni risk. It's like you're risking your life to give one.
Yes.
So unajua yeye ndio akitoka unaambiwa angalia hapa ni nani, boy ama girl. Some point wanakuanga the pain is so much, eh? Kuna hata uchizi.
Yeah.
So anaweza sahau kama alikuwa ni boy ama ni girl ama alikuwa na kaaje. But I would advocate for wakuwe wana allow the father. Ako pale 'cause sisi I think wako nilimchukua picha after 40 minutes.
Yeah.
So unajua ukimwendea next ko like, is this the kid? So yeah, I think inaweza solve a lot of cases.
True.
Yeah.
Hiyo na msemo kweli, 'cause ukienda public kama Pumu, unakumbuka Pumu ilikuwa na mascandal mingi za watoto kugeuzwa geuzwa.
Na kupotea potea.
Watu kupotea, mara mother ameona yeye amezaa mtoi poa, then wanamchukua tiuka nda kuoshwa kidogo, anaambia mtoto ndo mtoto alidai. Ilikuwa na issues mingi, mtu anaswipiwa, umezaa alafu umewekewa pole mama, mtoto is still birth, unaona? Ilikuwa gani hizo issues mob. So me nda advocate the same thing, unaona hizi ma private kubali you do whatever you want, hata ukitaka kufilm nini we fanya, but public ati ndo wameka restrictions, na public ndo waga na mascandal.
Yeah. Yes.
Yeah.
Yes. 'Cause kunafaa kuwa na hiyo nini, like immediately, kama sivyo you as a parent unafaa kupatiwa hiyo tag.
Na Pumwani unaamba.
Tag, yeah.
Ile akizaliwa tu hivi, we mwenyewe ndo unaweka hiyo tag immediately.
Yeah.
Na si tag inaweza kuwa maybe na signature yako na what yako.
Na hata wachana tag picha.
Unajua picha shida watoi kafani wakizaliwa, si ndio? Ama
But hata kuwa tu ni
Wengi hufanana.
ukiwa na kamera, ukiwa na kamera iko poa, kuzio itakuwa na limitations za kamera,
eh? Yes.
I think tagging is the best
unacheki. But
Tagging, eh?
yes, hiyo tagging inaweza kuwa na some level of whatever ile hawezi change, itakuwa nini.
option.
But of course hizo kesi za kuchenjiwa zinakuwaga rare sana.
So ulikuwa unaambia Pumwani, unaambia mtoi apumui.
Yeah. Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, Lemfi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia Lemfi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Vile nakuflipia mtoi.
After that.
Alafu vile kwa tunabonga juu ya bloodline, eh?
Yeah.
Of course tutaendelea na hii story. Utajua kuna shida zingine tunakuwaga tu nazo kama nini, inaitwa nini?
Kawaida.
Kama raya za kawaida. Mnajua ka story ya Toyota? Yeah, because Toyota ilikuwa ni based on historical accounts of the Toyota family. Risaburo Toyoda, the son-in-law of founder Sakichi Toyoda, played a critical role in the management of the early business. Ikakuwa ni Risaburo Toyoda married Sakichi Toyoda's daughter Aiko and took the Toyoda name. So Charlie may come into the family, alafu anatake wendo anachukua jina. The same way mimi nilitry kuchukua the Kirubi name, lakini sikuchaguliwa.
So hata nimekaa hapa nimefikiria kitu moja.
Yeah.
A quick story I'll tell you.
Yeah.
There's an ex of mine. Ule nilikuwa nawaambia story ya war. Unakumbuka?
Yes.
So one time alinipeleka LD, rurashio ya beste yake. Tukiwa kwa hiyo rurashio, tuite udem A, si ndio? Tumuite Gladys. Tumeenda rurashio ya Gladys. Gladys after mamaza form 4 alienda akakaa Coast kujisustain maisha, akapata na mse fulani. But alikuwa na boyfriend wa Ocha. Umeelewa? So analipiwa mahari na boyfriend wa Ocha, lakini ako na boli ya nani? Ya Ben.
Oh, okay.
Yeah. Na mwenye ile mahari kuja ukienda kwa kina dem kulipa mahari, kwa kina dem wako wa well off. So who's financing the whole setup for the ratio? Ule jamaa wa Coast. Yes.
Na anajua si mtu yake?
But na analeta mahari jamaa wa Ocha.
Anajua si mtu yake? Ujamaa wacha.
Huyu jamaa wa Ocha si anajua ni mtoi wake.
Oh, okay.
Mof, unajua hii kitu ya DNA, the more you look at it, na go deeper, ndo uta understand kitu Koech anasema. Hiyo fact ya nataka ikuwe nikaa almost mandatory.
Yes.
But for mimi, cause madem once umeingia in a relationship nao, wataku blackmail nayo, unajua. So kitu ni before, unaona vile watu sign prenup.
Ndio inafikwe mmesign kwa clause kila mtoi mnapiga tu for everyone's sake, na hata mnaweza leta excuse mingi for health, for lineage, for hereditary, vitu kaa hizo.
Umeweka ka clause hapo. Unaona inafaa sasa ukipewa birth certificate hapo nyuma wameweka DNA results
Plus
DNA result zake.
zako.
But hii kitu imefanya nikakumbuka kitu fulani, but okay, hiyo naweza maliza point yako.
but nasema kitu ingine pia uplay a huge factor ni sana sana kama you're struggling to make ends meet, alafu unaona umepata dem mwenye anataka ku accommodated in your situation, unaona ni kama amekufanyia favor. Uko like, damn man, yani wewe ndio umeniitikia hii mtaa yote. So ukimpata, you're trying to not to do anything yenye itafanya hiyo relationship iki.
Yeah.
Yeah. So pia I think pia mfuko pia unajua if you are wealthy, alafu maybe mwafu ende nini to the Kirubis, they accept you, and then waambue hapa we do nini genealogy tests.
Another thing,
Uko like, yeah, nimekubali.
I think hata nimeenda far sana. I can go to just I can I'm ready to take the route on him.
Mi hata nikasema if I used to send 10,000 every month for upkeep and it costed me I think 28,000.
Yeah.
I don't remember the actual figure. So inamaanisha hata ningefanya hii kitu huko nyuma ningekuwa nime
Save 92K.
save a lot of money and a lot of emotions.
Yes.
But I think the human aspect of you're doubting, you're not doubting, you don't know what you expect. So I think it'll get over time. Sasa unaona wakati sasa nilianza kuget hizi triggers, alafu huyu mtoi ako 8 years, I think ataenda kutairi at around 15, tuseme 12 15 years, right? So hata hiyo ndio mi hata nilikuwa naangalia huko mbele nasema, unajua kwa culture yetu ukishatairisha mtoto, wanasema ukioa dem na mtoi alafu mtairishe, huyu mtoto amekuwa wako.
Wako, yeah.
Yes.
So me, I used to look at that, I was like, huyu mtoto anafaa kufanyiwa DNA. Just want to know before nitairishe huyu mtoto, nijue ni wangu ama hapana. So wakati nilipata hizi triggers, naona ilirudisha nyuma. But if I'd really sat down and maybe I'd spoken to somebody, or I think pia unajua unakaka tu na mashida zako kama mwanaume, you don't really want to speak up.
Yes.
Hiyo DNA hata ingefaa kufanywa hiyo second birthday. Hiyo pesa ya second birthday ingetoshea ido.
Ungetoshea.
Because I think I spent close to the same amount.
'Cause mwafe, unaona Charlie, watu husema kuna hii debate ya unaweza wa dem yuko na mtoi.
Yeah. Yes.
Ukienda na generations, ukienda to older persons ka mimi, mi sina issue ya kuget dem yuko na mtoi, hata watoi wawili, na nichukua watoi na niwale kama nika watoi wangu, but ndakuwa najua those are my step kids, si ndio?
Yes.
But I'll raise them like my kids.
Do you know why they are your stepkids?
Yes.
Because you had to step up.
I didn't step on it.
Yeah, you're the stepper.
Eh?
Eh? So you had to step up.
Yeah,
You had to
And I've stepped up.
That's why you're the
step up.
to get your rep up.
stepdaddy.
But the biggest betrayal wagani uko na dem,
Yes.
Unafikiria ni watoi wako.
especially wife, alafu ameenda amepepetwa nje. Forget hata hiyo kupepetwa nje, hii amekama, alafu akuwekewa mjunior si wako,
Yeah.
Anakushikia handball.
amekushikisha handball na anajua clearly baba mtoto ni nani.
Nani?
Juu kama hata ukichukuaga dem ana mtoi, rule na mtu mpatia ni aje, mimi ndatekea ufu mtoi 100%, budake yuko wapi? Kama budake iko 6 feet under, better. Kama budake yuko deadbeat, tunaambia at any point buda
Akirudi.
Ata interfere.
atawairudi. 'Cause shida ya madem ni salume mweka vizuri, ule buda alikuwa deadbeat for 14 years ama 10 years.
Ndo anamuona vizuri, anamnyemelea.
Sasa ile ukishamweka vizuri na kila kinaenda vizuri, sama wana
Ana show up.
Anaenda
anashow ule jamaa ana show up, ama dem ndo anamwende
Yeah.
anarudisha factory settings.
Yeah.
ana reset, eh. So issue iwagi hata ni issue waga tu ni hiyo bro, hiyo waga ni betrayal, and watu wana try kufikiria, should it be a criminal offense dem kushikisha handball na mtoi si wako, alafu jina amechukua yako, resources ni zako, emotions ni zako, everything.
Yes, of course.
Think about vile ume deploy everything into your kids, alafu mwisho unakam unapata huyu si mtoi wako.
Yes. 'Cause imenikumbusha nani, mlicheki story ya Deontay Wilder? Deontay alikuwa anabonga juu ya yuko na watoi wake, si ndio? So in the
Oh, the boxer.
The boxer, yeah.
process, yes, Yuko na watoi wake, anaraise watoi wake, akaanza kudate dem. So after kuraise, kuanza kudate dem, akafikiria, ah, udem sasa, since I have kids, I can spend the rest of my life na udem, lakini she's still a girlfriend. Unajua kile Deontay alifanya? Hiyo raya jo zinakuwaga tu gangster pale kwa ring. Hii raya ilichukua udem ikamweka kwa will. Apart from kuchukua udem kumweka kwa will, ikachukua mtoi wake, ikaeka mtoi wake kwa will. Alafu kuna siku moja wako na zile ma argument, wana have ma argument na Na dem, 'cause dem alitumia $400,000 in a way that Deontay alifeel ime break trust, sindio? Akachukua ni aje, nikuwa naniibia jo, naniibia na nafanya hizi zote. Ile place inaitwangwa the camel that broke the straw's back, yeah? Unajua ilikuwa ni nini jo? Mtoi alitoaga zile za "You ain't my daddy." Na ira iko kwa will jo. Deontay anasema alipigia lawyer hiyo time jo, toa hii raha yako kwa will haraka jo.
Sai.
Alafu unajua will ya Deontay ni will mzuri sana.
Ni will ile ni
Yeah jo.
Hey.
ai, shit.
Mpaka Deontay anasema alibongaga na watoi wake, akauliza watoi wake ni aje, nataka kuweka huu nani kwa will, mko ready kushare do yenyu? Akasema, since huu nani anakufanya ukuwe happy, si tuko sawa jo. Alafu Ryan anatoa, "Yeah, you ain't my dad." Inaweza kuwa, umesema nini? Siwezi taka hiyo story.
Ah.
Mi naweza enda kuamsha lawyer usiku jo. Ai, ai, ai. Hizi. What if ni dedi by asubuhi? Naweza enda kuamsha lawyer usiku. So Deontay hivyo ndio akatoa nini? 'Cause mademu waga na hizo za ovyo. 'Cause I think one thing we'd never give credit are men who step up and raise other men's kids.
Yeah.
Yeah.
It's one of those things. 'Cause sisi kama men, even raising your own kids, kuna raya zinakataga kuraise watu wao wenyewe.
Watu na ni wengi.
Wanahepa.
Ni wengi.
Unajua?
Yeah.
Yeah.
Yeah, I think ni half half, eh?
Si ndio?
50% of men don't raise their kids, wanaepa.
Raise their own kids.
Kwanza ukienda malika US hata ni worse.
Yeah.
Eh? But generally hata huku nimetembea hizi makaunti, majamaa wanahepa hiyo responsibility.
Yeah.
So think about wewe, dem akipata you are responsible, anaona aundo ngati ndakatupia handball.
Yeah.
First born wako, second born wa Ian, third born wako, fourth born wa Mwafu, fifth born wa six
Yeah, itakuwa hard.
Wewe unashinda tu ukirushaga mtoto kusema my son, my son.
wa Koech. My son, my son. Alafu but unajua kitambo ilikuwa inakubaliwa. Unajua hizi tradition zetu. Kitambo ulikuwa unapata dem ana watoi 10, mmoja ni wa brother jamaa.
Yeah.
Unaona? Kuna vile walikuwa wanachanganyaga ground. Ndio ukisikia gati hizo mambo zilitokeaga za black sheep kwa family. Hiyo black sheep ikichunguzwa vizuri si line. Hata zingine unapata white sheep.
Yeah.
White sheep pia si line, but enda na kamkuinua jamii ilikuwa allowed. Na watu ilikuwa inaeleweka.
Yes. Especially Wamasai. Wamasai
Wamasai
Alafu tena
walikuwa na hiyo shit sana.
hata hizi nini zingine
'Cause Wamasai ilikuwa dem akiolewa ameolewa na the whole age group jo. So ni madem Wamasai walikuwa na body count zingine. Kuna magrandmother wa Masai saizi wako na body count zingine, magrandmother zetu wakisikia wako like, hey!
Mwafu.
Hey, hey,
Uko sure ya Masai ati ni hapana.
hey. Ilikuwa age group, yes.
Iko.
Haikuwaga tu ati beshte yako akikamu unaweza mwachia wife mmoja.
Body count.
Ilikuwa ni age group.
Nilisoma Narok kulikuwa nasikia hiyo story.
Yeah, ilikuwa ni age group. As long as mko rika moja, mawaifu wenyu mnaweza share.
Sare
Unaweza share.
So
jo.
Walai.
kuna hii story na Zack. Zack alikuwa anasema ati yange chukua kale ka kiatu.
Ndio maana
Ndio wasimtamani ama.
Aje ka kiatu hautakashare sana.
unajua Friday
Wewe try kumagine umechukua the dame supu kabisa in the village.
sana ipay.
Yeah.
Unajua juzi nimeongea na Zack.
Raia inakuja na spear jo.
Naambia bro uko wapi jo? Anambia mimi niko area za Narok. Niko na kashamba huku. Kumbe ndo shule.
Amesettle na kakiatu kake.
Kumbe amesettle na kakitu
Yeah.
Kana kiatu kake
kake.
Yeah, unajua
Na
pale.
kakiatu kako.
kanjumu.
Cheki, kakiatu akaguzwe. Wewe ndio unaenda kukanyaga wenyewe.
Yeah.
Till kakiatu kako kapate the wrong one.
Kamtush fulani.
Raia kuja iko tu pinduka.
Niko like,
Yeah. Cover the face, fire the base. Yeah.
But Koech, after hiyo issue, cause definitely mentally ilikuwa affect, uliseek therapy ama
this fits me.
Yeah.
uli heal tu kimtaa?
First of all, I think vile nilikwambia, I think women are so busy. So I think the too much traveling, too much work, I would say. Na pia kuongea na wife, nikaongea na pasi wangu, na pia huyo lawyer. I've never really stepped up. I've never sat down with a therapist in that case.
Yes.
Because mi kidogo si believe in therapy. But I'll always try and find, I'll always talk to people or do something that itaniacha nikiwa na hizo mawazo na nifikirie, nifikirie, nifikirie. So I think in 2023 I started cycling. So I think I got into more cycling.
Yeah.
Na kuongea na wife, kusikiza ma podcast, kusikiza just listening to things.
Yeah.
That has been part of my healing process.
And that's therapy. Unaona ukiongea na, si lazima ikue, haikuwa tumeenda kwa professional psychologist,
Hata hapa kwetu ni therapy tu.
Hata kuja hapa hivi sasa.
because hata hapa ni therapy.
Yeah, like
It's a deep story, but we are learning.
So
Pia wewe najua una learn vitu mpya, but kuna hii kitu inatoka kugongewa, si ndio? Kama Charlie Akigongewa wife ndio aga na zile moment za, si unazijua hizo moment. We huku ujai kuwa nizo ukagi nizo moment unakaa ai, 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 ai.
You see,
Damn. Yeah.
udem sikuwa na mdate. Let's start there. Ni dem tulikuwa tunajuana tu bado tunakatiana. And then out of kukatiana si ndo tuka have an interaction.
Tendo likatendeka. Mlitenda mara ngapi? Hiyo mara moja tu.
So sio ati ni dem niligongewa. In fact moja tu, is just once.
Mlitenda tu hiyo mara moja tu. Damn, ikakuwa ni gharama hii miaka yote.
Ikani cost 8 years of up and down.
Yeah, pole, yeah.
Alafu unajua hawezi andika gharama bila raha. Unajua raha iko hapo ndani.
Oh God.
Ragarabo.
Iko ndani ya gharama.
Oh. But you said nini?
Yeah.
Nilikuwa nakumbuka nikikwambia kuna vile naangaliaga watu wengine mara mbili sana.
Ka trauma, kuna trauma that will never leave you.
Kuna trauma niko nayo na hiyo na hawa watu wa hiyo area.
Yes.
Ile inavyotoke.
Even in terms of friendship, just normal friendship. Na zile jokes watu throw around. It's true, at some point some jokes are really true. They are jokes but they are ukweli because from that interaction, alafu unaona vile sasa niliongeleshwa na mpaka people close to her na what I could see around from the whole story.
Yes, yes. Yes.
Madhake kuja kulala home inakuwa nikijaribu hii story ya kupata vitu nye hata uelewi ni nini kwa nyumba, you see. So ilinifanya nikaanza kugopa a certain people from certain region.
Oh.
Yeah.
Okay, okay.
But usiogope people from a region, it's her.
It's her.
Yeah, it's her, but I will be very careful with.
Yeah. Yeah, but it's her.
Yeah, yeah.
Unajua kuna watu waga tu ni blunder,
Alafu
Kuna watu nao tu
eh?
Yeah.
Ni yeye ama ni yeye na familia yake, but si
blunder tu.
Alafu nini, juu yako najua ulifanya lazima tungelearn cheap ways ya kufanya DNA test ile ni haraka haraka.
general.
Na hiyo ni blood type. Yes? So mnakunga tukisoma juu ya blood types, tukibonga juu ya homozygous na heterozygous. Unajua zile story hatuko tunajua try deal nazo.
The bio.
So iko kwa when a parent with a type A and a parent with a type O have a child, the outcome depends entirely on the type A's parent specific genetic makeup, their genotype.
Wajamu.
Because O is a recessive trait, the type O parent always provides an O allele. However, the type A parent can be one of two things. Pure type AA, because they have two A alleles, ama hidden O, AO, they have one allele and one O allele. So ikakuwa, so tuko tunaangalia like, oh, vile unaweza jua kama mtoini wako ni ngono ikifanyika kunaendaje, nacheki. So one of the things ile tumelearn na hii story ni nini jo, ni wacha tuangalie parent. Parent 1 na parent 2 wakiwa type O type O, mtoi wao lazima akuwe tu type O only. Ikakuwa ni both parents only have O alleles to give, si ndio? Mother akiwa ni type A, Buddha type A, mtoi anaweza kuwa either type A ama type O. Both parents could be carriers of the O allele, which is AO, si ndio? Alafu type B na type B, mtoi atakuwa either type B ama type O. Ikiwa ni type AB, hapo sasa inakuwa tricky cause mtoi anaweza kuwa maparota wawili akiwa type AB, mtoi anaweza kuwa type A, anaweza kuwa type B, ama anaweza kuwa type AB, lakini hawezi kuwa type O. Kumbuka zile zingine zote you could be type O.
Okay. Okay.
Unacheki? So hapa ndio inaanza kuwa very interesting. So I think one of the reasons why tunabonga juu ya hiyo ni wewe na mtoi wako, yani wewe na mama mkwe nyinyi wote ni type O, alafu mtoi ni type A, AB. Hey!
Unapataka huwezi donate.
Hii ni mbegu yangu kweli?
Ndio yeah.
Yeah.
Yeah, unacheki, unashindwa hii ni mbegu yangu kweli?
Zofanyika kwanza ile kuna dem alikuwa na need transplant ya hizi organs.
Yes.
Ileta noma, haipatikani. Ilibidi budake ameenda ametafutwa. Na akakuja akaambiwa tu, okoa mtoto wako. Ilibidi mother ameenda kumtafuta, mother huyo dem. Akamwambia kuja uokoe mtoi wako. Unaona? But hii DNA jo mi
Mimi DNA ilifanya nikakaa chini nika research, naongea na ChatGPT. Yani ajaribu kunifafanua hii DNA inafanya kazi aje.
Mi najua the simplest DNA test ni ile tu traditional year. Wife akienda kuzaa, make sure sister zako ama wale wa madha wa ocha wale wawili watatu wako wakiangalia tu mtoto wanajui ni damu yetu.
Naangalia tu.
Kuna bila wana,
Wanaangalianga to. Ni to uangaliwe.
But nakumbuka pia madha yangu akiniulizaga, kuna time nilikuwa nampeleka kwa madhe.
Kama mko toe to toe.
Acha tusikie hii.
Kuna time nilikuwa nampeleka kwa madhe.
Maya ananiambia, mbona huyu mtoto anakuwaga amenyamaza sana, akai kama wewe vile ulikuwa mdogo ulikuwa umechangamuka.
Eh.
I know mimi nilikuwa naisikiza on the point of maybe tu ni madhe ako na mastori tu, as
Mm.
Eh.
in
Mm.
Eh.
maybe tu is just raising a complaint about this kid. But sasa when the DNA came in, ina add up na hii story, because madhe si aliona nikiwa mtoi, ana realize huyu mtoi ako way different na mimi in terms of behavior yake.
Mm. Yeah. Mhm. Mhm.
So mimi nakumbuka nikiambia madhe ni vile anashindaga tu kwa nyumba.
Combine.
Mm.
Yeah.
True.
Yeah, damn.
Especially boy, eh? Maboy na budao lazima kuwe na striking similarities.
Kuna kitu.
Yeah, kuna kuwaga.
Lazima kuna kitu mtu tu akiona huyu anajua ni mtoto wa huyu.
Kuna kitu. Yeah.
Akiona tu ukitembea maeria za Ngara tu, hata tutoke hapa tuenda nawe Ngara, tembe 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 huko utaona tu tutoto tume nafanana na brother hapa tukadha.
Sikia je.
Uko na headphone.
Hakuna, tuko na headphone ile tulikuwa pale tukionaga wawili siku ile tukiwa pale sarakasi, unakumbuka wale watoi mpaka tukiwa wanafanana mtu tunajua.
Oh shit. Eh, hiyo itakuwa ngumu. Hiyo ni gani? Hii ni story gani hii anajai nipatie?
Yeah, mwambie acheze chini.
Hiyo ni yenye ba.
'Cause kitu nini nimerealize na mtoi nilikuwa na mshow.
So
Yupenda ku argue, hawezi taka ku lose argument.
Yeah.
Na nakumbuka mimi nikiwa mjunior nilikuwa naambiwa Ian kushindwa kwa argument atajaribu kuwiggle out hivi.
ngumu.
Yeah.
So sahi it's annoying because I'm receiving it from my kid.
Mm.
Niko like, yeah, naambia don't ask questions that you know that are going to annoy me.
So una feel vile wazazi wako walikuwa na feel.
I'm not going to answer that.
Huyo ni wewe. Huyo ni wewe.
But then again naenda na chill.
But tunaweza angalia percentages.
But
Ushaambiwa percentages za watu wanagongewa ni watu wangapi wanafeel wana raise watu isio hao? Because niko sure raya zina raise. Alafu I think with Gen Zs and Gen Alphas itakuwa even worse.
Ni wengi. Wengi.
yeah,
See,
Me, I
'Cause the
itakuwa
even have a
pool
worse.
personal friend.
iko contaminated sana.
Okay, waliachana, but nini
Yeah, the gene pool.
ni mwafa ameingia maji.
Ni vile Mobla umesummarize hiyo story.
Yeah.
Full iko contaminated sana.
Yeah, iko contaminated bwana.
Argument ya udem alisema huyu msee alimchukua akiwa na mtoi.
Yeah.
Ninja alistep up.
Yeah.
Akazaa mtoto wa pili, only later to find out, I think huyo ninja alipata kama message vile nilisikiaga hiyo story.
Mm. Mm. Mm.
Ati dem alimpe excuse ati atake kuchanganya damu.
Mm.
So ni mtoto wa kwanza si wa huyu jamaa.
Eh. Alafu mtoto wa pili pia.
Mtoto wa pili sio huyu jamaa. Na huyu jamaa alikuja kufind out since alipata ka message, kumbe huyu dem bado anaongea na baby daddy.
Ati jude. Mm.
They have always been meeting. So huyu dem aka open up akamwambia, by the way, mtoto si wako, ni vile sikutaka kuchanganya nini damu.
Unajua zile za hii raya bado inakapepeta.
Nishaisikia scenario kama hiyo. Ni wanaitanga madoadoa.
You guy. Yeah.
Ati sitaki madoadoa.
Sitaki madoadoa.
Eh, hiyo imeweza kuambia jo zile bills zote nimekuwa nikilipa madoadoa. Ah, hapo si ni Thug Rock tu chap chap. Unamwacha tu kwa Thug Rock. Alidu nini huyo msee?
Aliboeka boeka hapo, akaget into depression, wakakatiana, kila mtu akaenda.
Mm. At least wakachana.
Wakaachana, kila mtu akaenda kivyake.
Yeah.
Sinakwambia mwafi hiyo situation, ule jamaa ule na mtoi dem ndio wake.
Yeah, ndo. Mm. Mm.
So unajua jamaa ameshindwa, kitu ya kwanza akafanya akakusa amekorofishana na dem, akamtembeza, akatembeza, akamwambia dem tu atoke.
Mm. Mm.
Dem akaenda kukaa na bro wake.
Mm.
So kuna uzuri wa toys wana dem wa job nini nini wanashughulikiwa. Sasa shida ni yuko amechukua off job, yuko tu home.
Mm.
Bado tule daughter
Ni favorite wake.
ni yeye anakaa so anamwangalia, alikuwa anashindwa huyu saa itakuwaje, nini atarelataje naye.
Mm. How am I supposed to relate? Yeah. Mm.
Hata kuna time akaambia watu huyu watoke weekend waende wakae na madhao, anafind ana miss huo dem more than hata wengi au wengine.
Mm. Mm.
Unaona, document zote ni zake, kila kitu.
Mm. Mm.
Buda mtoi anamjua vizuri mpaka akamwambia kuna mtoi wako kwa hii nyumba.
Mm. Mm.
Na huyo buda seti alikuwa ajui, alikuwa gana patiaga dem ganji za kushughulikia huyu.
Mm. Anextortiwa. Mm.
Huo buda, hata huyo buda akasema unaweza maliza chini, akamwambia no, utamaliza chini. Akatafuta wife huo buda, akamwambia pia chaos huko.
Mm. Mm.
Huyu jamaa akakaa mtu akakanua mtoi dem.
Mm.
Mwisho tu akasema wacha nature ita take its course.
Mm.
Madhake kata amua kuja amchukue, saa ule buda kata amua kuja amshughulikie, amtoe sawa.
Mm.
Yake endeleaga tu kupoanua dem.
Mm.
Na wako naye.
Oh, okay.
7 years later bado tu iko ni mtoi dem.
Yeah, 'cause unajua mtu hajadu any nini.
Because there's being
Iko tu
I think that's yo kitu betrayal ile mademu ufanyaga ni like that's the ultimate betrayal to a man. Alafu the fact that wanatry kukugaslight. Oh, sikuwa nataka kumix damu. Hey, hiyo.
Baba hiyo rahisi, si wote. Kuna mtu anapata results. Ana watu wote si wake watatu. Ni aje beba chukueni mnaitupa wanatupo nje.
Anavuruga siku yote.
Lakini
Yeah.
Machali wengi machali ujam toka na mtoi.
Au jam, na hiyo kujam unaweza jam mpaka ile love inaisha.
Inaisha
maisha.
Unajua I think the most powerful saying nishaisikia kwa hii world is a thin line between love and hate.
immediately. Yeah.
Yes.
Najua hivyo.
Mm.
And as soon as unajuaga there's a thin line between love and hate, you live a good life. So unajuaga zile za awezi ati dem anaenda huku nje na pepetu alafu anakuja.
Very true.
Well, especially ujinga amedanganywa na Hollywood. Mi sikwambia kuna movie hata nimeshindwa kuwatch jo. Kuna movie ingine hapo ya niko shimushinda nikibonga juu yake ya Zendaya. Wajua Zendaya moja.
Zendaya, yeah.
Kuna movie yake fulani ati anachezaga tennis, then after tennis anaenda kudinywa na wase wawili. Afu Hollywood inataka kutuonyesha that's normal, that's now the new norm. Dem kudinywa na raya mbili. Unajua vile usitaka kusema ati madem kudinywa ni hard kaa sisi kudinywa. Nachiki vile sisi kabla upatiwe nyese jua waga lazima ujitetee. Wanataka kutuonyesha ni the same. So madem wana grow up wakijua hizi ni vitu normal. So itafika time sasa, I think itafika time sisi sasa wenyewe ndio itakuwaga mtoi wako.
Mm.
Like uko na son, ka grandkid kanaletwa, wewe ndio umeenda kupiga DNA test jo.
Dini.
Cause vile nilikuwa nasema this Gen Z gene pool itakuwa contaminated mbaya.
Yeah. Nasema hiyo.
Juu ya Tinder.
Mm.
Juu ya Tinder na vitu kama hizo, na vile unadanganywa like
Yeah.
Mm.
ukiwatch ama mademu wa older wa hata hapa Kenya, angalia mademu wa older. Like, oh, if a man can do it, why can't a woman do it? Why is a man a hoe? 'Cause literally for a man kuvua mademu wawili ngodha ni shida.
Ni shida.
Lakini dem ndiye avue chali.
Mm.
Deki inakuwaga free, iko tu kila pahali. Saizi kungekuwa na koinange ya maboy, hatungekuwa tumetry kwenda kuuza kende huko, tunatry kuuzia madem.
Kama nini ingekuwa na demand.
Eh? Nani usema wewe, mwacha kutuweka uko
Ai.
Zi wacha zi tuseme tu kweli.
kwetu uko na hiyo nini?
Kungekuwa kuna koinange ya maboy ile tunauzia madem, si tunauzia boy, unauzia dem.
Wewe unajua ingekuwa na market.
Alafu sikiza, zi ndo nakwambia ingekuwa in another universe.
Ingekuwa na market.
Ndio nakwambia in another universe, vile usemaga kuna infinite possibilities, yes?
In universe, yeah.
So in another universe kuna universe ile maboi uza deki. Yaani unapepeta dem, alafu after ushamaliza kumpepeta na kuchotea. Na ijalishi mcheki kama ile mahoi ijalishagi kama last 1 minute ama last 1 hour, bado lazima kuchotea pesa mlisikizana. Wewe unataka kuniambia tunaweza kuwa tukisota jo? Unaenda kupatiwa nyese alafu unachotewa afterwards. Uko like chukua hii uende ulale nayo.
Mwas. Mwas.
Mof mof.
Unaonaga hata saa hii, mwaf.
Yeah.
Unaona hata saa hizi, hata kama unge, let's go back when you're not even married.
Yeah.
Wewe kupata dem ni hustle.
Yes.
Na ni pesa yako, sio ati anakupea bure, ni wewe una hustle, umbuy drinks, umtreat, nini ni ngumu. What will make a difference that wewe ukiwa chali umesimama pale kwa Inange, dem atakuja akupate tu hapo aingie box.
As in ndo tunasema that's another universe. Of course we are saying that's how tunasema machali dem anaweza pata chali for free, si ndio?
Yes.
Sisi dem wagana kudinya because of something. Either amesi potential in you.
Yes.
Unajua dem hawezi dinya loser. Waga lazima dinye either mtu amesi potential ama amesi something in wewe. Na lazima put in effort. Saizi the reason kunaanza kuharibika ni juu Gen Z wanadanganywa si lazima machali wa put effort. Unacheki? So sasa inaanza kuwa unamari dem chali. Umebali kiboy kiko tu pale, hata mko naye kwa bed, pata na scroll mapicha za maboy wengine iko hey, hii lazima nipepete.
Tuko tu hapo.
Unajua mimi ukiona hiyo niko like hey, vaa ngodha uende kule unaenda. Unacheki? So cause sisi tunajuaga dem vile tuko na tuna dem hataki kupatia ulikuwa na feel poa cause una feel special. Una understand? Lakini sasa ukisikia nagawia kila mtu, na dem akitaka kugawia kila mtu anaweza gawia kila mtu. Unajua that's different. Dem saizi akiamka tu apange line aseme ni aje kwa club, nataka kuishia na wasee ashua kanidinye, raya 10 zitamfuata.
The show up.
But wewe enda kwa club seme nataka madema ashu nikadinye, utaangalia kichwa chako ni mbaya. Hata kuwe na do, kuna wale watakuwa like I'm not like that.
In fact nikawa ninakuchobea.
Unacheki itakuwa like yeah.
Back to hiyo nini, hiyo movie yako ya Zendaya nani, merealize hiyo script writer alikuwa mjinga sana.
But sisi free.
'Cause ametoka anacheza tennis alafu anarudi.
Kucheza na maboys.
Unajua umefanya nimefikiria.
Anasema amezoea balls in a court.
Hiyo movie hata sikuiwatch. Mi kuna movie mob. Mi kuna scenes mob hata ufikaga kwa show, naanza kuwatch show alafu nachiki dem iko na machali wawili, alafu Alafu wote wawili wako passionate. Niko zile za, nah, that's, inaitwanga, I think inaitwanga ni what, ni whatever in swords, what is it called, ile crossing swords.
Crossing swords. Ah, me watch, I'm weak.
Ah, shit, not crossing swords, man.
I'm weak, man.
Unajua susemaga mademe wana machali wawili at any given time.
Yes.
The man ana love na the man ana respect.
Yes.
Yeah.
Ama na ado.
But sasa unajua, yeah, Robo, hiyo yote hatujakata.
Ndio hiyo ado, yeah, ado na love ziko group moja. Ni yule ana respect.
Hiyo yote hatujakata. Wewe kuwa na the man whatever till tujue, tukishajua ndio tunajiondoa. Una understand?
Exactly.
Tunajiondoa kwa hiyo equation.
So wengi wa wale ujiondoa ni wale wako wanapendwa. Wale wanarespektiwa wagandoa nje. So unauliza unataka kuwa na the man ana love most often ndio the man yuko in a relationship naye, especially marriage.
Yeah. Yes.
Ule ana respect ni wa nje. But huyo ana respect anapatiwa more privileges than ule anapendwa. Kumbuka inasemwaga hata kwa mavitabu, man ndana love woman, woman anafaa respect man.
Submit.
Unaona? So ule ana respect anapewa more privileges kushindwa, na ata respect huo mwingine juu maybe mwingine ana doku kushinda. Unaona? Maybe mwingine ana opportunities kukushinda.
Yeah.
Na so unajua uko married tu wewe, ndio unasikiaga mademu wagati anaoa ule jamaa yuko au yule jamaa anataka. So ule ana respect ndio ule waga hiyo aga anataka.
Yes.
Ni vile tu hajapata opportunity ya kukuwa naye. So hapo ndo imbalance ukam. Na most often huyu jamaa ana respect ndo jamaa waga ana anytime akitaka atapewa. Naenda atamdunga ball.
Yeah.
Alafu anakurudia no kwake kwa keja kama haziushiki rada.
Yeah, but I think the lesson from umse ni fanyeni DNA test hapa ati,
Yeah. DNA.
Fanyeni tu DNA.
especially jo kwanza hizi especially zile za ati medinyana once alafu anakuja kwanza na kutolea zile za we are pregnant. Hey, hizo za we, tuko we
Like you.
But wanoma, kuna siku niko Outer Ring, tuko na boy wangu fulani.
ulisikia wapi we?
Kidogo napiga story tu na au ma hostess wa restaurant hapo. Dem jo alifungua tu roho. Akatuambia jo vile ana watoi ma twins home, anashughulikia nini. Tukajua tu single mother stories za kawaida. Ambia na buda mtoi. Akatuambia ye kuna siku tu amekaa jamaa kammekapi hapo akacheka cheka. Jamaa alikuwa anakata maji, akapeleka jamaa kwa gari yake kwa parking, akapepetwa, akaconceive ma twins, ajua jamaa kila kitu, jamaa akadisappear. So ufikirie angekuwa na jamaa aenda mshikishe handball na hiyo ball.
Washikisho kwanza ya twins sasa.
Yeah. Na sio kwanza tushamwambia, sungeenda usalulu juu una mimba, sungeenda utafute mtu tu. Akasema yeye alishindwa. So those, huyo ni one of the few, but majority ataenda tafute Ian
Genuine cases.
But
fulani hapo kuja after Iko Nini podcast chap kwa njia pepeta mshikishe handball nayo.
Yeah, inakuwa ni nini?
penanga tu zile nini examples robot mianga.
But ila tutumia tu ka examples.
Very bad example.
But za mwafi Ian sio wagajuaga na wewe.
Haikuwagi good examples. Nasema vile cheki ati nimepata some random two kids Ngara wanafana mimi.
Hey, but tunakumbuka walikuwa mpaka na earpods, eh?
Unacheki like
Na moja na ile. Ian anajua.
unacheki jo. So yes, but yeah, at least what have we learned from this podcast is whoever Koech alikuwa na date encountered a few harder things along the
Tuende Ngara tukimaliza.
She was going through a hard time.
Not just one hard thing. But yes, and I think pia tumelearn that kauna need kufanya DNA test, just do the DNA test.
It's locally available.
And yes, it's yes.
Yes, if you feel some type of way,
Yeah.
Yes.
Be intentional.
rush.
Yeah.
Yeah.
Banjuka tu.
And go at it wholeheartedly.
Yeah.
Be intentional about it.
Because she might be blatantly lying to you.
Yeah.
Yeah.
Anaweka bet na wewe.
Very true.
Yeah. Yeah.
Alafu mwafu pia hiyo ya biz, tuta encourage vijana wafanye biz. Tuta encourage fanya fanya, but ni hizo short term.
Yes. Yes.
Mnaambiwa short term utakuwa millionaire. Ndio hatutaki mdanganywe. Pole pole, just take it slowly, Because hatutaki pia watu waanze kupigwa na matrauma hapa na issues.
Yeah.
Take it slowly, it takes a lot of time. Unaona hata iko nini ndio utakuwa na celebrate 5 years. So unaona it may take time ku build.
Yes. Yeah.
Alafu kabla najua mwafu mambo ya DNA hapa pia. Ukiangalia socks za mwafu na hiyo top amevaa zina ni DNA testing kweli?
Zina match, eh?
Zinafanana jo.
Zina match, eh? Tangu
Yeah, jo.
Zinafanana.
siku ile tumchome mambo ya socks.
Yeah, jo, zinafanana jo.
Zinafanana, eh?
Yeah. So yeah, imekuwa ni episode 607, eh?
607 67.
Yes, tukasema 67 vile watu yeah.
So I think to summarize, me speaking up was part of my therapy and to create awareness. It's very good. Let me say it was an experience that I went through that I always wish somebody may not go through.
Yeah.
Yes.
And me reaching out to Mwaf was, I would like to share it out to kufungua roho yangu, to educate people, and it's not here to criminalize anybody, because hata mimi sikuchukua any criminal charges against her, but I just wanted my name to be cleared from that criminal case, and at least the judgment was done and the court ruling was delivered, and wacha kila mtu aendelee na maisha yake.
Yes.
Yeah.
Alafu so coach, tukimaliza pia tuna encourage madem kwenda kufanya DNA test ndo pin the right man to the right baby.
I'm not a deadbeat father.
So the judgment said, apart from me doing the DNA test, it was very prudent pia mtoi ajue baba yake ni nani, na pia huyo dem ajue baba ya huyo mtoto ni nani.
The right man to the right.
Yes, that was part of the judgment.
So haujapatia zile za ushawatch Baby Boy ya Snoop na Tyrese?
Yeah, niliwatch kitambo.
Kuna time Snoop anga mtoi, "I ain't your daddy, nigga."
Okay.
Sajitiki unaangalia katoi kako 8 years old ko, "I ain't your daddy, nigga."
Yeah.
Alafu utaenda kuangalia baki ko like, "I know,
But Mwaf,
Yeah.
nigga."
mi hiyo roho Koech amekuwa nayo ya come through, mi nda encourage maboy wengine, anyone come through, call Mwaf, ongea naye, it's a therapy room pia.
Yeah. Yeah, hii ni therapy, hii ni
Coach,
Iko.
therapy, man.
nipe mkono hicho. Congratulations.
Yeah, man.
Wacha nisome part of the judgment.
It's gone good.
Yes.
Yeah.
Nilimwambia huyu mashujaa anafaa afaa nini a match pale.
Mashujaa Day, eh? So ni Mwaf tu kesi zake ndo tunangoja saa hii.
Yeah.
So it
Kwanza
I think ulikuwa
says,
zikienda Ngara.
umenini.
nilikuwa nimekutumia. It says Article 35, Section 2 30 and 53, Section 2 of the Constitution provides that every person has the right to correction or deletion of untrue, misleading information that affects the person. A child's best interests are of profound importance in every matter concerning the child. No person should be entered into the register of the father of any child except either at the joint request of the father and the mother or upon production of the registrar certificate of evidence as may require the father or the mother be married according to the law. Every child has a right to a name, nationality, and as far as possible, the right to know and to be cared for by their parents. Every child has the right to be registered under the register of birth immediately after birth and death certificate. That's it. So it's very important.
Yeah.
Mm.
Dem ajue mtoto, huu mtoto babake ni nani, na ni pia ni important mtoto huyu ajue babake ni nani na mamake ni nani.
Mm.
Yeah.
Hizo ndizo ulikuwa unafanya before ngono sasa.
Yeah.
Yeah.
Unasoma Children's Act.
Yeah.
Children's Act.
Ngoja.
Unamwambia jo, before I enjoy this meal.
Ay, ay, ay,
Wacha kwanza nikupitisha kwa Children's Act.
Then you can indulge.
ay. Hizo vitu mtu akifikiria ama ati hata macouple vile watu sema sijui tukafanye test gani, sijui tufanye nini tu, yeah, hakuna relationship zitaendelea, itakuwa zina dedi tu hapo.
Yeah.
Watu penda kwenda wacha tujue mbele.
Yeah. Alafu vile tu nilisema.
Wacha hiyo mambo ya kujua mbele na kostigi watu sana.
Ina cost, but
Yeah. Now, is a man kwa kufail your DNA test?
yeah.
Yeah.
But I hope hiyo ndo at least una drive, so driving test ulipita ukapata driving license, ni DNA test tu haujapita, si ndio?
Yeah. Ni DNA test pekee sikupita.
Ni alipelekana but
Akabaki ameshangaa. Yeah.
Haku drive vizuri.
Alafu pia madem, vile tulisema, if you want me to be the father wholeheartedly, make sure there is not whole sharing, man. Hii story ya whole sharing hatutaki kabisa bana. Jembe inafaa kulima tu shamba moja. Ni shimo inafaa kulimwa na jembe moja.
Yeah, that was a wholesome, eh?
Yeah, it was a wholesome conversation.
This is a wholesome
Na mimi Mwaf, mi nawambia to all the ladies, if you want me to be the father, just be intentional and I'll be the father, but I have to go through the process. The process is what takes us there. Lazima tupitie, inaitwaje hii yani hiyo kitu?
Ni ngono.
dictation.
Exactly.
Yeah. So yeah, imekuwa ni 607. So kama kawaida vile tusemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Eko
Eko nene.
Iko nini?
nene.